Choka. Ni kweli tunafikia hatua ya kukata tamaa, na muda mwingine unajuta hata kuwepo sehemu ulipo. Muda mwingine unaumia hata kwa nini umeumbwa hivyo, kwa sababu masumbufu yanakuzidi, mambo mengi yanakushinda, yanagusa akili, inagonga mwamba. Ninakutia moyo mchana wa leo ya kwamba yupo Yesu anayeweza kufanya njia mahali unapoona haiwezekani. Yupo Yesu anayeweza kukutetea mahali unapoona nimeshtakiwa. Yupo Mungu anayetushindia katika lile gumu.
Amen, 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 amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Wewe sio wa kwanza kuchoka, na kuchoka ni kawaida, maana tuna miili ya nyama. Lakini Mtume Paulo akiwa na Timotheo, tusome wa Filipi 4:12-13. Kuna kitu cha kujifunza kwa wewe uliyechoka siku ya leo na kukata tamaa na kuona yapo magumu ambayo huwezi, na kuona ya kwamba huenda imeshindikana na mwisho wangu umefika. Wewe sio wa kwanza. Hata Nabii Elia aliona ya kwamba huenda sasa sina namna ya kuongeza siku, maana nimechoka. Haleluya. Twende tusome.
Wafilipi 4 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, najua kuziliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu uliyepo mchana wa leo, kumbuka kutembea na Mungu nyakati zote. Kumbuka kutembea na hali yoyote ukiwa na Mungu. Haleluya. Isifikie hatua mazingira, hali au mwili ukakufanya utengane na Mungu wako. Jifunze nyakati walizopita kina Paulo. Kwenye magumu alijifunza kutembea. Kwenye kukosa hakuweza kumwacha Mungu. Hali akijua katika kuchoka yupo yule anayeweza kumtia nguvu na akaweza kusimama na hata kuendelea mbele. Sasa ndio maana nimetangulia kukuambia kwamba wewe si wa kwanza kuchoka, na kuchoka kupo, lakini yupo awezaye kututia nguvu na tukainuka tena na tukaendelea na safari. Jina la Bwana libarikiwe. Tatizo hutaki kumwambia Mungu hali ulionayo, shida inayokusumbua. Huenda uko vizuri kumweleza jirani, na yeye huenda anayo ngumu kuliko ya kwako, lakini ungesimama na huo msalaba ulionao ukamwambia Yesu, nimekuja kwako. Ni nyakati ambazo nasikia kuchoka, nguvu za mwili zinaniisha, akili yangu inachoka. Ipo nguvu inayoweza kushuka ndani yako akakuhuisha tena, ukasimama tena na ukaianza safari kwa upya. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Petro wakati anataka kumfuata Yesu alitamani na aliona iko raha kuwa pamoja na Yesu, na ndivyo ilivyo. Mazingira yale aliona naweza kutembea, maana yupo mwenye mamlaka zaidi ya haya maji ninayoyaona mbele yangu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kamwambia Yesu kwamba mimi nataka nikufuate, na Yesu akamwambia njoo. Msaada wa Petro ulipatikana wakati anaona kudidimia. Aliona nisinyamaze kimya, nimwambie Yesu kwamba Bwana, nataka kuzama, siwezi. Ingawa mazingira yalionyesha kwamba ataonekana hana imani, hakujali. Alijua kilichopo mbele yangu ni kupata msaada na kuwa mzima na kuendelea na Yesu katika safari ninayoitamani kutembea naye. Haleluya. Haleluya. Kumbe hata wewe hilo ulilo nalo usilifiche, mwambie Yesu. Amina. Yeye anaweza. Na mambo yote Biblia inasema yanawezekana kwake yeye Anayeweza kututia nguvu. Mahali tunapochoka anafanya yeye, mahali tunapozimia anatuhuisha yeye. Sasa kuchoka ni kukosa ushirikiano na Mungu. Haleluya, haleluya, Yesu asifiwe. Hilo lilonalo lisikufanye ukapoteza uelekeo. Amina. Ukatazama kwamba yamkini bora Mungu angefupisha siku zangu, maana mambo yangu ni magumu, sioni kuendelea, sioni kuinuka. Wewe sio wa kwanza. Eliya alipoteza uelekeo, na ni nabii mtumishi wa Mungu aliyefanya mambo makubwa kuliko kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Wengi tumesoma habari zake, amina. Wengi tumesikia shuhuda zake, amina.
Amen.
Lakini ngoja nikwambie, alipoona amechoka, akili yake haioni mbele, akaamua kwenda kujitafutia nafasi, anamuomba Mungu akatishe siku zake. Haleluya. Usiwemo mwenye mawazo hayo mchana wa leo. Yupo Mungu anaweza. Yupo Mungu anaweza kukusaidia. Yupo Mungu anaweza kukuhuisha. Twende tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19, tuanzie mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza 19.
Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Mstari wa pili. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda, alihifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Mstari wa 5. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya mkaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Mstari wa 9, akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia nabii peke yangu, nao wananitafuta roho yangu waiondoe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Nabii Eliya alifanya mambo makubwa kwa Mungu. Huenda na wewe hapa leo umefanya mambo mengi sana, amina, katika huduma hii. Lakini imefika hatua unaona ya kwamba katika utumishi wako huoni mabadiliko. Ni kama badala ya kuipata ramani ya kufanikisha, mazingira yanakuonyesha unazidi kupoteza na kupungukiwa. Nikutie moyo, usikate tamaa. Kuchoka utachoka, wewe sio wa kwanza.
Amen.
Ukilisoma neno la Mungu, wapo wengi waliochoka, lakini kwa sababu zile kesi za kuwachosha hawakumwambia jirani.
Walimsogelea Mungu akamwambia, sasa Bwana, yamkini siko sawa mbele zako. Maana ameona utumishi aliyofanya ni kama hauna malipo. Kilichomsaidia Eliya, hakutaka hata jirani yake ajue kwamba anataka kuondoka kweli, anaona mbele hakuna mpenyo, kwa sababu Ahabu ameshasema atamfanya roho yake kama hao hao aliowaua yeye, maana amewaua wengi kwa upanga kwa mkono wake. Lakini sasa alipopata ahadi ya yeye kutendewa hayo, huku akiona alikuwa anatembea katika haki ya Mungu, ilimchosha mwili. Akajiuliza, yuko wapi Mungu ambaye baba zetu walimuhadisia ya kwamba ikiwepo vita anasimama kupigana yeye, ya kwamba likiwepo gumu yeye anatangulia mbele kulitatua. Mbona sasa roho yangu inatafutwa na yule Mungu ninayemtumikia amenyamaza, na yule Mungu hayupo tena kunisaidia juu ya huyu mfalme aliyepanga mabaya dhidi yangu. Akaona ya kwamba bora nife, tena nikafe kwa siri, mahali ambapo hata jirani asijue. Akamketisha. Biblia inasema akatembea mwendo wa siku nzima. Haleluya! Yaani ni umbali mrefu. Ina maana hata angeanza mchakato wa kumtafuta lazima angekuta imeshabaki mifupa peke yake na funza wako pale. Maana ni ngumu kumuona mtu ambaye hakukupa ramani. Mwelekeo wa Eliya ulikuwa ni kumlilia Mungu aliyemwezesha ndiye amchukue. Haleluya. Hakutaka kumhadisia jirani yake, hakutaka kumwambia mtumishi wake kwamba sasa mimi nasikia kuchoka, naomba nife. Ina maana yale yangekuwa ni manunguniko. Amina. Angeanza kumnungunikia Mungu, lakini akaona ni vizuri niende nikaseme na Bwana huyu kwa siri, mahali ambapo mtu hanioni, mahali ambapo ninajichimbia mimi mwenyewe. Lakini ngoja nikwambie, usipoteze mwelekeo mchana wa leo. Pale unapokata tamaa, pale unapohisi umechoka, ndipo Mungu anainua malaika, ndipo Mungu anatuma kunguru, ndipo Mungu anakuletea watu, mazingira yasiyoelezeka kwa macho ya kibinadamu. Haleluya. Fikiria mtu ametembea mwendo wa siku nzima, anaenda bondeni zaidi, kwenye jangwa zaidi. Ina maana hata maji ya kunywa ni shida. Lakini muujiza wa Mungu, anaona kuna moto pale wa mkaa umeoshwa na nani haijulikani, na kuna dumu la maji, sijui lilikuwa la lita ngapi, na anamwambia inuka ule, bado nakutegemea, bado nataka unitumikie, bado safari yako ni ndefu, bado watu ambao unatakiwa usimame na kuwatetea, maana nimekuchagua wewe kuwa nabii wa mataifa haya ili kwako wengi wapate faida. Haleluya, haleluya. Kwa sababu akili ya Eliya ilikuwa imechoka. Biblia inasema akainuka akala, akarudi kujinyosha. Jina la Bwana libarikiwe. Usile halafu ukalala tena. Pale Mungu anapokufanyia wokovu, hebu amka usimame kwa nguvu ile ile na kwa hali ile ile ya udhaifu, Mungu ataenda kufanya njia. Malaika hakunyamaza, alikuja mara ya pili tena, anamwambia simama, safari ni ndefu. Jina la Bwana libarikiwe. Wana wa Mungu, kumuona Mungu ni kipengele. Amina. Na kumtumikia Mungu bado kuna hatua kubwa. Amina. Mungu wetu hawezi kunyamaza kwa mtu anayemtumikia. Ni ngumu kweli, lakini angalia mazingira ya jangwa, mazingira ya upweke, yuko mbali na watu, chakula kinapatikana. Sasa ni Mungu yule aliyekuwa akili yake inamuuliza kwamba Mungu aliyemhadisia baba zetu, mbona leo simuoni? Lakini alimuona kwa ukubwa ambao hakutegemea pale jangwani. Jina la Bwana libarikiwe. Ninajua hata wewe kuna sehemu unachoka, lakini pale pale unapoona kuna udhaifu, kuna ugumu, hakuna njia, Ndipo hapo ukimwelekea Mungu, usipoteze uelekeo kumwelekea jamaa yako wa karibu, kumwelekea ndugu unayemuona ana maslahi. Hebu mwelekee Mungu, halafu mwambie Bwana, mwenyewe siwezi, maana nguvu zangu hazinitoshi na mazingira niliyoyaona ni magumu, siwezi Bwana.
Amen.
Ndipo hapo yataonekana yale mazingira ya kwamba mambo yote yatawezekana, kwa sababu umelibeba hilo ukamweleza yeye anayeogopwa nyakati zote, anayetawala majira yote, asiyepingwa na ufalme wowote. Haleluya, haleluya. Usipoteze mwelekeo. Yupo Yesu anayeweza kukushindia vita yoyote iliyoko mbele yako, jambo lolote linalokusumbua. Yupo Mungu anayeweza mambo yote. Haleluya, haleluya. Ungepiga hata makofi ya kilo kidogo ikiwa unaelewa yupo Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tatizo ni kunyamaza na tatizo ni kusema sema kwa mtu ambaye hawezi kukubebea mzigo. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Yaani kuna muda wateule wa Mungu tunakaa tunamsahau huyu Yesu kwamba anayaweza mambo yote katika yote. Wanafunzi wa Yesu walipoona wanataka kuzama, wakiwa wanataka kuvuka mpaka ng'ambo, tena akawaambia yeye, na tuvuke twende ng'ambo. Akaingia mle akalala. Ngoja nikwambie, wangeanza kuzozana wao kwa wao, hakika kile chombo kingeikunywa yale maji. Lakini wakajua hali hii, yupo mtu ambaye akisimama hata maji yanamuogopa.
Yes, yes.
Jina la Bwana libarikiwe. Mazingira haya ya tufani hii ndani ya bahari, yupo mtu tukimwamsha akiinua uso maji yanamuogopa. Kwa nini tusimwamshe? Haleluya.
Amen.
Hawakukaa kimya, waliamua kumwambia Yesu ya kwamba Baba, si kitu kuona sisi tunaangamia. Yesu asifiwe.
Amen.
Tatizo letu kanisa la leo, tunaogopa kujiweka wazi kwa Mungu wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Yamkini ni makando kando yanatukosesha ujasiri wa kumwendea Mungu. Tunataka uzima kidogo na makando kando kidogo. Sasa unapopita mazingira magumu, unajua nikijieleza watajua kwamba sijaokoka. Na kweli hujaokoka. Kwa nini usiseme sasa mchana wa leo ili uokoke na Yesu akubadilishe, akufanyie wepesi, akufanyie njia, akuwezeshe hata hilo linalokuletea aibu. Haleluya.
Amen.
Twende tusome Marko sura ya 4. Kitabu cha Marko 4:35 mstari.
Mstari wa 35, Marko sura ya 4. Neno la Mungu linasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo na vyombo vingine vilivyokuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ni yule aliyekuwa amelala, lakini watu wanamwelewa kwa ukubwa kwamba pale tunapoona hatuwezi, yupo anayetuwezesha. Pale upepo unatushinda, yupo anayetazama upepo na unakoma. Pale tunapoona kuzama, yupo atakayetazama yale maji nayo yatatulia na safari itaendelea.
Ni jukumu lako mwana wa Mungu mchana wa leo, ikiwa unamwelewa Yesu, usipoteze mwelekeo. Usipoteze mwelekeo. Haijalishi mazingira ni magumu, haijalishi nyakati tulizonazo ni ngumu, lakini nyakati hii isikutoa kwenye uwepo wa Mungu. Jukumu lako ni kumtafuta Mungu aliyeianzisha safari yako, ndiye anayeweza kuimaliza. Haleluya, haleluya. Acha kumkabidhi jirani majukumu. Musa wakati anaongoza wana wa Israeli, ilifika sehemu wale watu walikuwa wanapoteza mwelekeo, wanashindwa kuamini aliyewatoa kwenye utumwa wa Farao, wanashindwa kumwelewa wakipita kwenye changamoto ndogo wakati wa zile safari, lakini hawakuona ule muujiza wa kutembea siku zote zile bila nguo kuchakaa, bila kuchanika. Hilo hawakulihesabu. Wale watu walikuwa wametawaliwa sana na tumbo, ninafikiri sikuwepo wakati huo, lakini ngoja nikwambie, wamelia na Musa akaona, kwa nini hao wananililia mimi? Musa hali amepewa jukumu la kuwaongoza wale watu kama kundi, akaona hapana, nikiendelea kusemezana na hawa tutamkosea Mungu. Ngoja nirudi nikamweleze aliyenipa jukumu la kuwasafirisha hawa, maana wanapoteza mwelekeo, hawaoni, wanaona mateso, hawazioni zile ahadi za Mungu. Haleluya, haleluya. Na ndivyo tulivyo kanisa, tunapopata maono ya mbele halafu ikatokea changamoto, hatukumbuki kwamba kuvuka mpaka ng'ambo kuna zoruba katikati, kuna mawimbi mengi, kuna upepo na misukosuko. Tunaanza kutazama ile changamoto, hatutaki kuinua macho mbele ya kwamba safari yangu bado na lazima nijitahidi nivuke mpaka ng'ambo ya pili. Jina la Bwana libarikiwe. Twende tusome kitabu cha Kutoka, Kutoka 14 mstari wa 10.
Kutoka 14 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikia wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita katika bahari katikati nchi kavu.
Pigia Yesu makofi ya maana. Ungeongeza makofi ya kilo kwa maneno mazuri ya Yesu. Mchana wa leo Bwana akakupiganie. Inua macho juu, usipoteze mwelekeo. Yupo huyu Mungu anayeweza kufanya njia katikati ya bahari. Usipoteze uelekeo. Watu hawa walijua wanakoenda ni kufa, kwa sababu wakitazama nyuma Farao anawafuata, wakiangalia mbele bahari ni kubwa, hawawezi kwa macho ya nyama kuelewa nini kinachotokea hapa. Moyo unawauma kufia majini, wanawaza bora wangezikwa kwenye kaburi la Farao kule walikotoka katika utumwa. Haleluya, haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Yamkini lipo kubwa na wewe kwako.
Amen.
Mchana wa leo yupo Mungu, hebu mtazame.
Amen, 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 amen.
Aweza kufanya njia pale ulipochoka. Usitamani ulikotoka, usitamani makaburi ya ndugu zako. Hebu mwangalie Yesu anayeweza kupasua bahari ikawa nchi kavu, ili upite na shida yako ikaishi. Cha msingi ni kumtazama Yesu.
Amen.
Ndipo Mungu akamwambia, waambie wasimame tu, watauona wokovu wa Bwana. Mungu hawezi kukuacha ikiwa kuna kitu amekuahidi, eti ufie jangwani, eti ufie baharini, eti ufe katika utumwa, ufe katika ugumu, ufe katika ziki hizo unazozipitia. Ndiyo maana Biblia inasema anaijua ziki yetu, maana ni ya kitambo tu. Kwa nini unapoteza uelekeo? Kwa nini unatamani kufia jangwani? Kwa nini unaona baharini hakuna njia? Yupo anayeweza mambo yote mchana wa leo, akakuwezeshe katika vita ulionayo, akapigane pale uliposhindwa. Hebu mtazame, alipochoka Eliya ndipo walipochoka pia wana wa Israeli. Lakini angalia wokovu aliyowafanyia Mungu. Kwa akili zao hawakuamini bahari itatokea nchi kavu. Kwa akili ya Eliya hakuamini mikate itatokea mahali alipoenda kutamani kufa. Lakini hapo hapo kwenye kukata tamaa, Mungu anafanya wokovu, Mungu anamtuma kunguru na maisha yanaendelea. Hata wewe mchana wa leo ukimwelekea huyu Yesu tunayemsema sasa, mwana wa Mungu, atakutia nguvu, atakupigania, atakufanyia njia mahali unapoona umechoka. Cha msingi hataki ukapoteza mwelekeo na kuanza kuuliza, hata umeshindwa kumwabudu katika roho na kweli. Ile vita unataka upigane na wale walioko karibu na wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wale hawawezi, wale watachoka. Lakini ngoja nikwambie, unapotaka kupoteza mwelekeo, hebu rudi kwa Mungu anayeweza kufanya njia. Twende tusome Zaburi ya 46 mstari wa kwanza.
Zaburi ya 46 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa, ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapo pepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto vijito vyake vyaufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Mataifa yalighadhibika, falme zitataharuki. Alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuwezi kusoma maneno yote. Haleluya. Ninachotaka tujue mchana wa leo, yeyote anayeona mwelekeo wake hauelewi, akalichukua neno hili na kujua ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio linaloonekana msaada wote, uwe wa mateso, uwe wa furaha, Mungu anaonekana.
Amen. Amen.
Sasa kwa nini tukiingia kwenye mateso tunaanza kuogopa na kutetemeka? Hatujui kimbilio letu, hatujui msaada wetu. Muda mwingine tumetazama msaada kwa wanadamu, tukiwatazamia kwa hali walionayo au tukiangalia yale mazingira walionayo, tunaona bora uelekeo ni mtazame huyu mwenye mamlaka anayeweza kunibadilishia. Ngoja nikwambie, Danieli ni yule yule aliyesimama imara, hakuogopa kubadilisha ufalme, ya kwamba mimi Ninamwamini Mungu na mimi nimejiweka.